Leo ni siku ya furaha kufikia kilele cha walipa kodi, na niwapongeze wafanyabiashara kwa kuupiga mwingi mwaka uliomalizika, kwa kuwa tumevunja rekodi nyingi sana. Mheshimiwa Kamishna Mkuu, mwaka uliopita unatuonyesha kwamba wafanyabiashara wako tayari kulipa kodi bila operation, bila kamata kamata, na ndio maana tumeweza kuvunja rekodi hilo bila kuwepo na operation yoyote na bila kamata kamata yoyote. Jumuiya ya wafanyabiashara tunamshukuru sana mkuu wa wilaya lakini na mkuu wa mkoa ambao wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana tangu tulipochaguliwa mwezi mmoja uliopita. Lakini tunawashukuru sana mameneja wetu, meneja wa Kariakoo na wasaidizi wake wote ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika changamoto mbalimbali, na wamekuwa sio watu wa kukaa ofisini, bado wamekuwa wakija site na matatizo mengi tunayatatulia tukiwa maeneo ya tukio, jambo ambalo linakuwa ni rahisi. Ninawashukuru na ninawapongeza kwa sababu tumekuwa tukishirikiana, lakini wamekuwa wakitumia busara katika kuamua na kuyafikia mambo mbalimbali. Jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo iko tayari kuendelea kushirikiana na mamlaka mbalimbali za serikali kuhakikisha tunalipa kodi ili tuweze kujenga taifa letu. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wa kamishna mkuu ambaye amekuwa pia karibu na sisi, na kunapokuwa na tatizo kubwa amekuwa akishuka mwenyewe na ameweka historia kuwa kamishna wa kwanza kutembelea kwa soko letu la Kariakoo, na tunaendelea kumkaribisha kila mmoja wenu afike sokoni. Ule utaratibu wa kufanya kazi maofisini umemalizika, basi mje field muweze kujionea hali halisi na mazingira ya soko letu la Kariakoo. Baada ya kuyasema hayo, naomba kuwashukuru sana na Mungu awabariki.
Naomba pia kutumia nafasi hii kumshukuru kaka yangu Severin Mushi, mwenyekiti wa wafanyabiashara na uongozi wako, makamu mwenyekiti na katibu mkuu, kwa kujitokeza kwa wingi wafanyabiashara. Nimeona uongozi wa wafanyabiashara wote huko hapa, naomba tuwashukuru sana. Tuwashukuru baadhi ya bodaboda nimeona hapa, niwashukuru machinga nimeona, niwashukuru mamalishe nimewaona, nawashukuruni sana Wanailala. Niwashukuru dada zangu na kaka zangu, watu wenye ulemavu, naomba tuwapigie makofi sana. Wamejitokeza kwa kilomita zote 5, wamekuwa mbele, mstari wa mbele kutuongoza kwenye maandamano. Mpaka naibu kamishna mkuu kaka Mcha alipokuwa anauliza akasema watafika, nikaambia hao watafika bila msaada wowote. Alipofika hapa akasema ngoja na mimi niwapush kidogo. Kwa kweli tuwapigie makofi sana. Ndugu naibu kamishna mkuu, naomba kwa niaba ya Wanailala tunatoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ninyi mmefanya kazi kwa niaba yake ya kukusanya kodi nchi nzima, lakini sisi Wanailala katika kipindi cha miaka mitatu tumepokea zaidi ya bilioni 305 ambazo zimekuja kwenye miradi mbalimbali ya elimu, kujenga madarasa, kulipia watoto elimu msingi na elimu sekondari. Mpaka sasa tunajenga magorofa ya shule ya msingi na sekondari. Kwenye afya tunajenga vituo vya afya vya magorofa bilioni 5, bilioni 2. Mkurugenzi wa jiji letu yuko hapa. Kwenye barabara umeona barabara ya Dati zinaendelea kujengwa. Lakini ukienda TANROADS, ukienda TARURA, TANROADS walikuwa wanapata kiwango kidogo cha fedha, leo hii fedha zimeongezeka. TARURA walikuwa wanapata kwa mwaka bilioni 5, mwaka huu wamepata bilioni 20. Makofi kwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Ni ongezeko kubwa ambalo linatoka na jitihada zenu za kukusanya. Lakini wakati nawapongeza na kuwashukuru nyinyi, niwashukuru na kuwapongeza sana wafanyabiashara sana, kwa nafsi ya moyo wangu na moyo wa mkuu wangu wa mkoa na viongozi wenzangu, tunawashukuru sana wafanyabiashara, na tuwashukuru TRA kwa kuja tena mwaka huu kuja kutoa shukrani kwa walipa kodi. Tunawashukuruni sana. Tunawahakikishia mimi na wenzangu, naomba mkurugenzi njoo na katibu tawala njoo hapa, nikuhakikishie mimi na wenzangu hawa kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa TRA. Na bahati nzuri hawa kwenye kamati ile ya ushauri ni wajumbe.
Nikuhakikishie naibu kamishna mkuu, nipelekee uhakika huu kwa kamishna mkuu ndugu Yusuf Mwenda kwamba sisi kwa pamoja tutatoa ushirikiano mkubwa sana. Mafanikio yanayopatikana TRA mkoa wa kikodi Ilala na mkoa wa kikodi Kariakoo, hawa wenzangu wamekuwa na mshikamano mkubwa sana na mameneja wa mkoa. Wakati sisi tunatoa ushirikiano, ni washukuru mbele ya jamii, mbele ya umma huu mameneja wa mikoa hii miwili na watumishi wote wa TRA wa mikoa hii miwili, lakini wa mkoa mzima wa Dar es Salaam kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa wanaoifanya. Na mimi kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzangu tutaenda kutoa ushirikiano mkubwa sana. Tunatambua mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa pekee ambao Mheshimiwa Rais anautegemea. Ni mkoa pekee ambao kamishna mkuu anautegemea. Ni mkoa pekee ambaye wewe naibu kamishna mkuu unautegemea. Hatuwezi kuwaangusha. Tutashirikiana na vyombo vyetu kuhakikisha tunaenda kutoa ushirikiano mzuri. Tutatoa ushirikiano mkubwa kwa wafanyabiashara ili waweze kufanya biashara katika mazingira mazuri. Mazingira hayo mazuri yatawafanya wapate mapato makubwa. Mazingira hayo mazuri yatawafanya walipe kodi vizuri. Mazingira hayo mazuri yatafanya watunze familia zao vizuri. Mazingira hayo mazuri yatafanya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam aendelee kukusanya fedha vizuri. Mkurugenzi huyu na katibu tawala halmashauri hii ya jiji la Dar es Salaam, ndugu kamishna mkuu, walikuwa wanapokea bilioni 81. Wakaenda mwaka jana wakapambana, wameenda wamepata bilioni 111. Safari hii chini ya mkurugenzi na katibu tawala na watendaji na waheshimiwa madiwani wote na watendaji, tunakwenda bilioni 120 na ikiwezekana tutavuka. Ni kwa sababu ya mashirikiano makubwa, upendo mkubwa kati ya taasisi zote za serikali katika mkoa wa Dar es Salaam.
Bonanza ni mwendelezo wa lengo la kuimarisha uhusiano mzuri kati ya wadau wa kodi, walipa kodi na watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa ujumla ukiwakilishwa na wingi wa watumishi wa mkoa wa Kariakoo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkoa wa kodi wa Kariakoo ni mkoa wa kimkakati ambao umeanzishwa Julai 2018 na Mamlaka ya Mapato Tanzania ili kusogeza huduma kwa wafanyabiashara wa Kariakoo ambao ni eneo muhimu na kitovu cha biashara ndani ya nchi yetu na nchi jirani, hasa kwa nchi za Afrika Mashariki, nchi za SADC, hata visiwa vya Komoro. Wafanyabiashara waliopo wanakadiriwa kuwa ni 30,000, idadi ambayo ni kubwa na ina mchango mkubwa katika mapato ya nchi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tangu kuanzishwa kwa mkoa huu pamekuwa na mafanikio makubwa, ikiwa ni pamoja na kuongeza kiwango cha mapato ya kukusanya ambayo imefikia bilioni 71.7 kwa kipindi cha miezi 6 ya kwanza mwaka wa fedha 24/25. Tumefikia asilimia 104 ya lengo la kipindi hicho. Naomba tujipongeze sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwaka huu mkoa huu unapigiwa mfano kutokana na kiungo muhimu na kupigiwa mfano na mikoa mingine ya kodi. Kwa kuzingatia umuhimu huu mzuri, Mamlaka ya Mapato inaendelea utamaduni wa kushirikisha wadau mbalimbali kwenye matukio ya pamoja yenye nia kukuza na kuimarisha na kuboresha uhusiano chanya uliopo. Tutaendelea kufanya kazi kwa weledi, ubunifu na tunatamani tuongeze mabilionea kutoka Kariakoo. Kwa hivyo tujiwekee lengo, sasa hivi tuna mabilionea wangapi, na tuweze kuongeza mabilionea kila mwaka ili waende kwenye idara kubwa ya kati na ya wakubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mamlaka ya Mapato Tanzania tunatambua umuhimu wa soko la Kariakoo kwa kuongeza wafanyabiashara wa ndani na nje, idadi kubwa ya watumiaji wa mashine za EFD, Na uwepo wa wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga. Kwa hivyo tuna mikakati mbalimbali ambayo kuendelea kutoa elimu ya kodi, kusogeza huduma zetu kwa wafanyabiashara na kuandaa wafanyabiashara wadogo wadogo kulipa kodi kwa hiari. Sisi kama taasisi ya umma tunaahidi kuboresha na kuendeleza uhusiano mzuri na walipa kodi wote pamoja na wadau wote muhimu kuhakikisha tunafikia lengo la kukusanya mapato ya serikali kwa weledi, uwajibikaji na kuzingatia maadili ya utumishi wa umma. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wanamichezo wote na tuendelee na ratiba nyingine. Asanteni sana.